Mtazamaji hujambo na karibu. Mimi ni Joseph Msami, balozi wa mkesha mkubwa wa kitaifa, dua maalum kwa taifa la Tanzania ambao ni 31 Disemba kila mwaka. Na mwaka huu tunakutana katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kupokea mwaka 2020 na kuaga mwaka 2019. Kumbuka tunafanya dua na kuombea taifa amani. Nimekutana na dereva bodaboda hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari basi.
Bwana, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Christopher Peter Masinga.
Christopher Masinga, mambo yanaendaje mwanangu?
Mungu asaidie.
Naona mambo fulani au sio?
Kama kawaida. Sio lakini tunasema kiara nini, yani Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, kala nunu daga fijo maloni.
Ndaga Fija, asante sana Mbeya City.
Asante sana bwana. Tunamaliza mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020.
Ya ndio.
Kwako nini ambacho Mungu amekitenda kwa mwaka 2019 ambacho unaweza kusema?
Labda naweza kushukuru kwanza, cha kwanza ni uhai. Cha kwanza ni uhai.
Ndio.
Hiyo mambo mengine haya yatafuata baadaye. Cha kwanza ni uhai. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka ndo kama hivi nisha salama.
Ndio.
Yaani sina mengi ya kuongea.
Ndio. Bwana, safi sana.
Yaani
31 Disemba ni uwanja wa Uhuru.
ndio.
Tunakwenda kufanya dua maalum kwa taifa la Tanzania, kuombea amani nchi yetu. Kwako amani ina maana gani kama dereva bodaboda?
Sawa, asante sana. Amani kwanza, cha kwanza kwa kazi yangu mimi. Kwanza barabarani, upendo, ushirikiano. Yaani ile kuanzia mwaka unavyoanza mpaka mwaka unavyoisha hujapata matatizo, hujapata majanga yote. Kwa ni amani tosha. Yaani hujapata kitu chochote, matukio yote ya ajabu ajabu, ni amani tosha vile vile.
Kwa hiyo uendelevu wa kazi yako unategemea amani kwa maana nyingine.
Ya nashukuru Mungu, nategemea amani iendelee kuwepo kwa kazi yangu mimi.
Naam, naam.
Na wengine, sio mimi peke yangu, na wengine naombea amani iwepo, itawale popote pale.
Naam. Naombeaje vijana wenzako kuhusu umuhimu wa kuendeleza amani ya Tanzania?
Nawaambia vijana wangu bwana, cha msingi wajitume.
Ndio.
Wajitume na hiyo ushirikiano popote pale vijiweni na maskani, ushirikiano, wapendo na amani ndio kitu cha kwanza kabisa katika hii nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Sawa sawa. Naam, naam.
Yeah.
Tunapoelekea 2020 unataka tuombee nini nchi yako? Unatamani kuona nini katika nchi yako tunakiombea?
Kubwa sana nazidi kuombea maendeleo yaendelee, yani kama huyu kiongozi wetu na juhudi ya maendeleo, miundombinu yuko vizuri, naomba aongeze juhudi kama pesa ya kujenga hili daraja la Ubungo na hili daraja la kwenda ya nanili daraja la Zenji.
Ndio. Interchange ile. Ndio.
Huyu jamaa nampongeza sana. Kwa hiyo vitu kama maendeleo kama nanili, yani kwa mwaka unaoanza maendeleo tumeyaona na azidi kuendelea kuwepo.
Lakini Naam, naam.
Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu vitu kama hivyo yani.
Na basi tumia nafasi hii kuwakaribisha bodaboda wote uwanja wa Uhuru tarehe 31 Disemba kwa ajili ya mkesha mkubwa na kuombea amani nchi yetu.
Ya, nashukuru sana kwa jina naitwa Christopher Peter Masinga, na waalika boda boda, si bajaji, si magari, binadamu yoyote. Kisha kwambia wachagui rangi, wachagui jina, wachagui kabila. Kwa karibuni sana, karibisha mwaka mpya, mambo mapya, upendo na amani, ushirikiano ndio jambo la heri.
Naam, naam.
Na nawapa pole sana wale walala kitandani jamani, ni ndugu zetu. Kwa hiyo tuwape pole.
Tuwaombee.
Kwa hiyo wewe kidogo ambaye una uhai, jaribu kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye majanga yote hajakupata, jaribu kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusherehekee kwa pamoja, tusherehekee kwa upendo na amani.
Ndio, ndio.
Tufurahie.
Naam, naam.
Hii ndio nchi yetu.
Nakushukuru sana bwana. Bwana mtazamaji, namaliza mimi kwa kuondoka na bodaboda.
Nashukuru sana.
Mimi ndivyo ninapomaliza mimi kwa kumaliza na bodaboda.
Acha clutch.
Bwana bodaboda wote karibuni sana uwanja wa Uhuru pale. Mambo yetu yako vizuri namna hii pale uwanja. Uwanja wa Uhuru, mtazamaji usikose bodaboda popote pale ulipo, Mwenge, ikiwa kama ni hapa Coco Beach tulipo sasa hivi, lakini popote pale ulipo, Kariakoo, Gongo la Mboto, Mbezi, popote pale bodaboda, njoo uwanja wa Uhuru 31 Disemba, tuombee amani ya taifa. Asante sana kwa kuendelea kutazama, usikose 31 Disemba. Vijana wenzangu bwana, kamata bodaboda tukutane uwanja wa Uhuru 31 Disemba. Kama Christopher ambavyo unamuona naye atakamata bodaboda, tutaelekea twenzetu uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Shukrani sana.
Asante sana.